Praised. The Lord be praised. Amen. Karibuni sana. Licha ya stima kuwa inapotea sana saa hii, roho zetu hazijapotea, joto la imani. Karibuni sana katika ibada hii ya asubuhi ya somo la Biblia kwa jina la Yesu. Amen. Nashukuru kwa kiongozi wetu wa leo, Bwana kubariki Francis na the leaders. The Lord be together with you. I'm happy to see my daughter in the Lord, Maureen. Nimekumiss sana, really spiritually and more so zaidi kimwili kukuona. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. God bless you for coming. Tunakupenda as you know from our hearts. We are not just saying it, we mean it katika jina la Yesu. Amen. Thank you for every one of us kujitayarisha na kuwa focus kujifundisha neno la Mungu. Tunaendelea vizuri, dada yangu Maureen. Kosi changamoto mingi, lakini hatutakata moyo kuendelea katika yale Bwana alituitia. So tungali katika safari, hatujatoka, tungali iko tu na Mungu anatutia nguvu. Amen. So watoto wa Mungu, tutaanza. Kuna mambo mengi, masaa yetu yamepita kidogo, nina mambo mengi ya kusema. Natamani tunapofika mwezi wa wakati wa Pasaka, kama nilivyosema, wakati wa Pasaka si mbali sasa. Si leo tumeingia mwezi wa tatu, tumeingia mwezi wa tatu ha? Sasa tunakaribia Pasaka na ni mwezi mzuri sana kukumbuka mateso aliyopata Mwokozi wetu, na wengine wanaita njia ya msalaba, na ni njia nzuri, ni njia nzuri kwa sababu bila hiyo njia ya msalaba wokovu wetu usingepatikana. Kwa hivyo kama kuna mwezi wa kuzingatia sana ni huo mwezi wa Pasaka, mateso aliyopata Mwokozi wetu kwa ajili yetu. Ninadhamini sana kumbukumbu hiyo. Ninaomba by that time tuwe tumemaliza hili somo, tuingie katika hilo somo ya kuhusu mateso ya Mwokozi wetu aliyopata kwa sababu yetu, tupate kuwa na kumbukumbu na imani yetu katika Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuimarika. Bwana sifiwe. So hatuko mbali sana na Easter, na nataka tuwe focus na hayo mambo kwa sababu hapo ndipo ushindi wetu ulipo. Otherwise, karibuni sana, ninawapenda, ninawapenda, ninawaombea, ninawajali na sana sana ninaomba Bwana apate kuwabariki katika roho zenu kwanza na katika maisha yenu. Huwa ninawaombea kwa jina la Yesu. Kwa wale tuliokuwa nao kesha siku ya Friday, tulikuwa na nafasi nzuri, haikuwa rahisi, mvua ilinyesha sana, tuliendelea vizuri na tuliona ukuu wa Mungu mahali hapa. May the Lord bless us all. Na somo letu kama mnavyojua, ikiwa dada Maureen tulikuwa nafuatia, tumekuwa tunajifundisha somo ambalo tulipatia kichwa Deception Tactics ama hila za udanganyifu wa mwovu shetani. Tumejifundisha hila tatu nafikiri nne, na leo itaingia mojawapo ya hila ambayo imejificha sana, na lengo la somo letu ni kutaka kuchanganua ama kuanika ujanja ambao shetani hudanganya akafanya watu wa Mungu warudi nyuma, ama wakate tamaa, ama wagairi kama yule mke wa Lutu, waangalie nyuma na hivyo kukosa matumaini. So hayo ndio tunajifundisha. Ijapokuwa sisi wana wa Mungu tumeahidiwa ushindi kama tulivyosoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 5, ni nani huyu ashindaye ulimwengu ila yule aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Tumeahidiwa ushindi na tukasikia mstari ule wa 4, hiyo First John chapter 5 verse 4, ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na ikaendelea kusema na huku ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu, hata hiyo imani yetu. Tukasisitiza kwamba imani yetu katika Kristo ndiyo hushinda ulimwengu. Imani yetu katika Kristo, si imani yetu katika viongozi wa taifa letu, Sio imani yetu katika mchungaji wa kanisa letu, sio imani yetu katika wazee wa kanisa, sio imani yetu katika dhehebu la New Life Goshen, sio imani yetu katika kanisa Katoliki, sio imani yetu katika kanisa la Redeemed. Ni imani yetu katika Yesu Kristo. Haleluya! Hiyo imani yetu katika Kristo Yesu, mahali popote unapoabudu haijalishi, mahali unapoabudia haijalishi, ila tu imani yako na imani yangu iwe katika Kristo Yesu. Ikiwa katika Kristo Yesu umeahidiwa kuwa mshindi kinyume cha mishale ya yule mwovu Shetani. Amen. Ila ushindi huo umejificha katika maarifa na ufahamu wa neno la Mungu. Kwa sababu kama umeahidiwa ushindi ila haujajua kwamba wewe ni mshindi, yule mwovu tu ataendelea kukupiga mweleka na kujaribu kukuangamiza tu, japokuwa wewe mwana wa Mungu. So kile kinachofanya Kristo asimame ni ufahamu ama ni maarifa ya yale mambo ambayo Mungu ameahidi ndani yake. Kama wewe ni tajiri na ila hujui, tuseme babako ni tajiri kupindukia, ako na hazina kubwa kwenye benki, ako na dhahabu kwenye benki imewekwa huko, ako na fedha nyingi, ila hujui, lakini baba ni mtajiri kupindukia. Sasa unabaki katika hali ya umaskini ukiishi Githurai tu, ila baba mzazi kabisa ni tajiri na hajafunua mambo hayo kwako na wewe hujui. Sasa mpaka wakati utakapofunuliwa baba yako ni nani na kile alicho nacho na kwamba alicho nacho ni chako pia, hapo ndipo utatembea katika utajiri huo wa baba yako ama neema iliyomo katika baba yako. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu wana wa Mungu. Isipokuwa Mungu wetu ni mkuu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, na ametuahidi kwamba sisi tu washindi na sisi tuna uweza ndani yake. Tusipojua kile ambacho Mungu wetu amebeba, tutabaki kuwa maskini katika ufahamu wa neno la Mungu, na yule mwovu atakuwa anatupiga tu. Tu wana wa Mungu, lakini tunapigwa tu, si kwa sababu shetani ana nguvu kutushinda, ila kwa kuwa hatujajua sehemu yetu katika huyu baba yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Na ndio maana ninasisitiza ndugu zangu, mkiona narudia, nasisitiza, nasisitiza, narudia rudia, narudia rudia, ili sehemu yako kama mwana wa Mungu upate kuijua, usije ukapigwa kiboko ambacho usingestahili kupigwa kwa kutojua. So ninajaribu kufanya hivyo ili mtoto wetu apate kujua yale ambayo tumepata kuyashika. Sijui kama kuna mmoja anaweza kumbuka ile ambayo mbinu, katika mbinu nimezungumza angalau tatu ama nne. Ni gani moja unakumbuka shetani hutumia kuwanasa wana wa Mungu? Tuanzie hapo. Can you remember one? Which one can you remember katika zile tumetaja, ile ili catch up your sema hiyo ni kweli, that is true. Yeah, by show of hand, yeah, Dada Janet.
Kupofusha akili.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, tumchapie dada yetu makofi. According to, is it First Corinthians chapter 4 verse 4, hapo chini. Was it first or second? First Corinthians chapter 4, 4 to 5. First Corinthians 4, 4 to 5. Ni kweli dada Janet amepata, shetani hupofusha akili. Imagine akili kupofuka. Akili kupofuka, sio macho kupofuka, ili watu wasipate kuona nuru ya Injili, wapate kuongoka ama kubadilika na kumwamini Yesu. Hiyo ni mbinu moja hutumia sana, akili kupofuka. So unaona hiyo ni ngumu sana wewe kusahau, kwa sababu si unajua tu macho ndio kupofuka. So if you open that book, hiyo First Corinthians chapter 4 verse 4 to 5, please read very fast for the sake of just a caption, haraka tu. Yeah. Whoever is reading, please, twende haraka. This is a very fast revision. Our brother read.
First Corinthians.
Ni Second Corinthians. Second Corinthians. Please note, it is not First Corinthians. Second Corinthians chapter 4, 4 to 5. Second Corinthians 4, 4 to 5. If you have not known it, please write it. Haraka sana. Second Corinthians chapter 4, 4 to 5.
Nasema
Aha. Please write, Brother King.
kwa maana,
Write it down.
nianze mstari wa 4,
Yes, anza tu hapo. Second Corinthians 4, 4 to 5. Kwa maana
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha fikira zao wasioamini. Underline, amepofusha fikira zao wasioamini. Amepofusha fikira zao wasioamini. Second Corinthians 4, 4 to 5. Amepofusha fikira zao wasioamini. Endelea kusoma.
isiwasukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo
Isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo
aliye sura yake Mungu.
aliye sura yake Mungu. Amen. Yes. So wamepofushwa wasione Yesu vile anavyohubiriwa. Ukihubiri Yesu hawaoni, na si kwamba hawataki kuona, lakini kwa sababu shetani amepofusha akili za watu wasione mambo vile unavyoyaona. Hebu sikia nikiweka mkazo hii huo mstari. Okay, hebu soma mstari wa 5 hapo tu.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe,
Kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe. Take note of that. Hatujihubiri sisi wenyewe.
bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana,
Bali tunahubiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana. Hatujihubiri wenyewe. Hatujihubiri wenyewe, hatujitafutii sifa sisi wenyewe, bali kwamba Yesu ni Bwana. Na sisi wenyewe,
na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu.
tu watumishi we. Mnaona nia ya watumishi wa ukweli vile iko, nia ya attitude ya watumishi wa Mungu hiyo katika hiyo verse 5. Kwa maana hatujihubiri wenyewe. Hatujihubiri wenyewe. Yaani hatujipatii sifa katikati ya watu, hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni nani? Ni Bwana. Okay, the point is this. The point is this. Shetani amepofusha macho yao wasioamini isiwazukie nuru ya Injili. That was the point we were talking about. So nikasema hivi ili tupate kuendelea kupata kufahamu vile wewe unashikanga mambo ya Mungu. Na uta notice hivi. Please pay attention. Pay attention. Vile wewe unashika mambo ya Mungu, dada Masi, vile unashika mambo wewe vile unashika mambo ya Mungu, huenda ikawa mwingine anayesema anamjua Mungu asishike katika hali ya vile wewe unayashika. Yes. Hasa wale wasioamini hawatashika vile unavyoshika. Na sasa hatari zaidi hata ni walio katika nyumba ya Mungu kukosa kuona vile ambavyo wewe unavyoona. Hiyo ni kitu imejificha sana, na ninaomba Bwana nikikemea hiyo roho kwamba hata wale wasioamini, hata wana wa Mungu wanakosa kuwa na ile unity of faith, kuona mambo ya Mungu kama jinsi wote wangeliona. Amen. Hiyo ni siri moja imejificha sana. Ni kweli watu wameokoka, wanafahamu Yesu, Yesu ni Bwana. Lakini view yako ya mambo ya neno la Mungu, vile unavyoona neno la Mungu na vile ninavyoona neno la Mungu, huenda shetani akatia utofauti, wewe uone neno, uone mambo vitofauti na mwingine anavyoona, na hapo kuna shida hapo. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika nyumba ya Mungu utapata kuna mtu anayejitolea sana, anajitolea sana, anachuchumilia sana, anafuatia sana, anajikaza sana, ila mwingine na ni mwokovu tu, ni vuguvugu tu.
Ni vuguvugu, si moto wala si baridi. What can you say about that situation? It is not as if hawaamini Mungu, but view yao ya Mungu, vile unavyoona Mungu na vile anapoona Mungu ni tofauti. Na there's nothing much you can do. Na that is why wale Wakristo wa kwanza walikuwa na nia moja na mawazo moja. Acts chapter 2 verse 42, nia moja, mawazo mamoja, wakimega mkate wa rohoni, neno la fundisho la mitume na ushirika na kumega mkate kwa nia moja, ili mawazo yao yawe moja. Bwana asifiwe. Are you getting what I'm saying? Watoto wanaposikia, if what I have in Christ, if what I have in Christ is not benefiting you as a follower of Christ, there might be a deception somewhere, ya disconnection, kwamba in as much as we are in one body, there is a disconnection of the view in which we see the Lord to be. Vile unapomwona Yesu na vile unapomwona Yesu inakuwa tofauti, na hapo ndipo ni fimbo wana wa Mungu wanapigwa katika kanisa la Bwana today. Hallelujah. So that mmoja wetu akiwa hapa aseme jitoleeni kuomba, mwingine ameokoka na shida hii, kujitolea kuomba ni nini? Jitoleeni tuabudu Mungu. Hii kujitolea kuabudu Mungu ni nini? It is not as if he is not a believer. No. It is not as if she is not a believer. No. But view yake kuhusu Mungu na view yako kuhusu Mungu ni haviingiani. You are like in a different room in as much as you are together. Hallelujah. Now that is very frustrating, my people. That is very what? Kitu kinavunja moyo ni tukuwe na wewe kwa nyumba moja na nia yako na nia yangu si moja. Inavunja moyo sana, especially katika nyumba ya Bwana. So tunapojifundisha mambo ya shetani na mbinu zake, tunafaa Mungu atusaidie tupate kuona hayo mambo katika nia moja na mawazo mamoja. Kama kuna Kiswahili kama hicho, mawazo mamoja. Hallelujah. I don't know how to expound. That is a point tutaichukua in depth tukijifundisha kuhusu unity of the brethren in another topic. But that is a tactic that the enemy might use. Sio kwa wale walioamini, but even to the body of Jesus Christ. Kwa mfano, I gave you an example. If nikinong'onezea Masi nimwambie kwa masikio kitu na nimwambie aambie Janet ile kitu nimemwambia, Janet aambie huyo msichana na huyo, by the time inafika huyu wa mwisho utasikia vitu tofauti sana na ile nilisema. Unasikia hiyo? So that is a tactic that the enemy has towards ama upon the body of who? Haya, sasa hiyo ilikuwa point. For the sake of revision, tufikie hapo kwa recap kwamba shetani hutumia hiyo mbinu ya kupofusha akili. Gani ingine unakumbuka very fast? Gani ingine unakumbuka very fast kabla tujaingia ya leo? Mbinu gani yeye hutumia kinyume cha wana wa Mungu? Yes, our brother.
Anaongea katika njia ya maswali.
Anaongea katika njia ya, tuseme tena, anaongea ya dialogue ya shetani huwa ni kwa sababu ya njia ya maswali. Kwa nini atumie maswali? Kwa sababu maswali yanakupatia doubt. Maswali lengo yake ni kufanya uwe na doubt. Yeye hutumia question tags ama maswali ili uwe na mashaka, ambao tulisema ni mbinu inayopinga imani. Lengo la kuongea na maswali ni ule upate mashaka. Yeye hupenda kutumia maswali. Mbinu ya ingine ambayo ni very profound, tulisoma hiyo last week. Yeye hutumia mbinu gani ingine? Wana wa Mungu, gani? Yes. Feeding on spiritual unconsciousness. Hapo ndipo tutaanzia somo. Feeding on spiritual Ukitaka usisahau, andika chochote tunachosema, point form. He feeds on spiritual unconsciousness, yaani anaimarika kwa watu kutojijua kiroho, watu wajijui, na hiyo kutojijua kiroho ndiyo linafanya shetani apige makofi. Hawajijui, hawa ni wana wa Mungu. Na tuliongea sana kuhusu vile ambavyo shetani kwa watu kutojijua amewaambukiza watu wawe wakose kujua Mungu ni nani, waabudu viumbe kuliko mwenye kuumba. Nakumbuka Romans chapter 1 from verse 18 to 35. Tulisoma karibu yote. Akawapatia watu akili ambazo zimepotoka, watu ambao hawajamtambua Mungu, hawamdhamini Mungu, hawatambui hata uumbaji wa Mungu, hata kama hawajahubiriwa Yesu. Hata waseme Mungu yupo tu kwa sababu ya uumbaji wake. Kwa sababu ya hayo wakapenda viumbe na vitambaavyo na mifano ya wanyama, wakatengeneza masanamu wakaiabudu, na wakaabudu kiumbe kuliko mwenye kuumba. Kwa sababu hayo ya hiyo, Mungu akawapatia akili zilizopotoka, kile ambacho nilitaja kwa Kiingereza debased mind, debased mind, ili wawaze katika njia kombo, wawaze kombo. Yaani kama mtu amevaa kiatu kombo, si mnaelewa? Kiatu ya left iko right na right iko left. Ati wanawake wakaanza kuwakiana tamaa kwa wanawake wenzao, na wanaume wakawakiana tamaa kwa wanaume wenzao. Ndio kunasikia mambo ya lesbianism na mambo ya gayism, kwa sababu ni kitu inakuja kwa kumpinga nani? Mungu. Watu wanaogeuza haki ya Mungu ionekane udanganyifu. That Romans chapter 1 verse 18, ati hukumu ya Mungu yatoka kutoka juu kwa wale wasioamini, wageuzao haki ya Mungu kuwa udanganyifu. Chochote ambacho unajifundisha unakitwist kiwe ni uongo. Hivyo pastor anasema ni uongo, hivyo Biblia inasema ni uongo. Hayo mafundisho yote si ukweli, ni uongo. Ikifikia uko na hiyo roho, kitu Bwana hufanya hukuachilia uingie katika mitego yako mwenyewe, na shetani anawachiliwa kwako, unakuwa wewe sio mtenda dhambi wa kawaida. Maana hiyo roho ya lesbianism na roho ya gayism sio dhambi ya kawaida kama ya ulevi tu na usengenyaji, sio dhambi ya kawaida. Ni dhambi ambayo hutokana na kuna kitu umechukua kwa roho yako ya kufanya neno la Mungu lionekane ni uongo na ukaweka ndani ya moyo wako. So Mungu anakupeana kwa huyo shetani kabisa. Sasa nasema enda kwa huyo master wako kabisa, unaanza kuwa na akili kombo. Right yako inakuwa left na left yako inakuwa right. Kuliko uwe dada unayetamani mwanaume kukuoa, unatamani msichana mwenzako kukuoa. Kuliko uwe kijana utamani msichana kuoa, unatamani kijana mwingine muoane. Ile wanaitwa masenge. Mnaelewa, mnasikia hiyo jina? So itokani tu, hiyo mambo itokani tu, imetokana na watu polepole kugeuza kweli ya Mungu kuonekana. Nasikia mtu mmoja, kweli ya Mungu kuonekana. Romans chapter 1 verse 18 ndio nimeparaphrase. So ukienda kuhubiri mtu akwambie hiyo mambo nasema wewe Kevin ni uongo. That is a very dangerous statement. Huyo Yesu mnayehubiriwa ni uongo. That's a very dangerous statement. Kwa sababu Yesu ndiye haki ya Mungu ndani yetu, na kama Yesu atakuwa muongo, tunapeanwa tuwe na the best mind. Kumbukumbu ya nne, for the sake of our sister here, tulisema hivi, na hii ni very important, singetaka mtu yeyote asahau. Nani anakumbuka hiyo ya nne? Shetani hufanya nini? Hiyo singetarajia mtu asahau. Hiyo kwanza ndiyo imejitokeza kama ngwashe. Shetani, sikieni wapendwa, na nikanukuu Genesis chapter 3 7, Genesis 2:17 verses Genesis 2, Genesis 3:4. Genesis 2:17, Mungu anasema hakika mtafanya nini? Please jaza hapo. Genesis 2:17, Mkila katika mti huu hakika mta siwasikii, hakika mta, wapendwa, siwasikii, hakika mta. Yes, hayo ni maneno ya Mungu, sio? Lakini Genesis 3:4 anasema hamta, shetani anasema hamta. So what is that? Yeye hupinga, na Genesis 2:5 anaeleza kwa nini hawatakufa. So mbinu namba 4, yeye hupinga neno la Mungu moja kwa moja akitumia visaba. Kwa nini mlisahau hiyo? Mko mnakumbuka? Kevin, mko mnakumbuka? Mnakumbuka? Hiyo hufai kusahau. Hiyo hufai kusahau kwa sababu that is an outright rebellion. Outright what? Rebellion. Si tumeshika hizo nne? Sasa tunaingia namba 5 ambayo imetokana na ile Janet alituambia ya kupofusha macho. Now number 5 ndio hii. Please write it down, very important. Number 5. Tactic number 5 ya mwovu. Dada Maureen, so umecatch up where we have been? Yes, I know you, wewe you can be able to catch up. Number 5, tuite number 5 hivi. Number 5, let us call it this way. Si tumeongea kuhusu fees on the spiritual unconsciousness, eh? Aya, number 5 sema he elevates the things of men, not of God. He elevates the things of men, not of God. Yani anainua mambo ya mwanadamu, sio ya Mungu. Kama ningelikuwa wewe ningekuwa naandika. Ningelikuwa wewe ningekuwa naandika. Hii mambo tunajifundisha ni ya maana sana. Andika tu kwa njia ambayo utaona ni rahisi. Number 5, huinua mambo ya mwanadamu kuliko mambo ya Mungu. Yeah. Hapo tutajifundisha mambo kadhaa. Every time ukitaka kujua the devil is in the picture, anainua mambo ya mwanadamu kuliko mambo ya Mungu. What will benefit me? Nitafaidika na nini? Pastor, nimejiunga na hiyo church, eh? Hebu niambie, nikikuwa mshirika hapo nitafaidika na nini? Mshasikia maongeo kama hayo? Nikikuwa hapa, hebu niambie portion yangu itakuwa gani? Nitafaidika na nini? Na kwa sababu ni maneno imejificha sana, hautajua. Neno lolote ambalo linainua mwanadamu kuliko Mungu, hilo ndilo neno ambalo Mungu hayuko kwa hilo neno. So shetani huinua mambo ya mwanadamu, yeye hutumia hiyo mbinu kuinua mambo ya mwanadamu, ndio selfishness. Selfishness, ubinafsi. Is about me. Mkiongea hiyo mambo, msisahau mambo yangu. Mkipanga hiyo deal, msisahau mambo yangu. Mkipanga kila kitu, naomba msisahau mambo yangu. Is about me, I and myself. Sema me, I, myself. Yeah, sitaki kujua kuhusu huyo mwingine. It's about me, I and. Na ndio maana serikali nyingi za Afrika huwa zina fail kwa sababu wanaotuongoza wengi, sio wote, wengi. Wengi mkishaweka kwa mamlaka wengi, hata wale wa kawaida, hata wale wa chini, inakuanga me kwanza and I and my. Yeah. Are we together? Let me tell you of a truth, wana wa Mungu. Dhambi nyingi, please hear this. Dhambi na makosa mengi hutokana na roho ya ubinafsi na kujitakia makuu. Kama usingelikuwa na roho ya ubinafsi na kujitakia makuu, usingelitenda dhambi. Kama usingelikuwa na ubinafsi, selfishness, na kujitakia makuu, usingelimtenda Mungu dhambi ama kumkosea. Every sin, almost all sins are born of selfishness, Huinua mambo ya mwanadamu kuliko mambo ya Mungu. It's about how I feel, how I live, how I dress, how about me, how about me. So tuliposoma hiyo Genesis chapter 2 verse 6, 3:6 iliyosema, naye mwanamke alipoona hili tunda lapendeza kwa macho yake, lapendeza kwa macho, nalo latamanika kuwa chakula, nalo lafaa kumfanya mtu kuwa na maarifa. It's about me. Sikia hiyo pattern. Hili tunda latamanika kwa chakula, nitakula nisikie vizuri, nalo lapendeza macho yangu, nafurahia hili tunda, nalo nitakalokula nitafanya niwe na maarifa. Akalichuma akalila, na akampa mumewe, naye akala. Every seed is born of me, I and my. Kama asingelifikiria hayo, no sin would have been committed. Maana everything would be vile Mungu alituambia Genesis 2:17, please msile, kwa kuwa siku ile mtakula mtakufa. Kama asingelikuwa selfish, asingelifanya hayo. Are we together, my people? Now, tuna mifano kadhaa tutakayotoa ya kuona kusisitiza hiyo point that every sin is born of selfishness, kwa sababu shetani huinua mambo ya mwanadamu kuliko mambo ya Mungu. Let us start. Before we start there, if you can remember 2 Timothy 2:4, 2 Timothy 2:4. Please kindly read very fast. That is just a reminder. 2:14. 1 Timothy 2:14. 1 Timothy 2:14. 1 Timothy 2:14.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 14. Wala Adamu hakudanganywa,
Wala Adamu hakudanganywa. Notice that. Wala Adamu hakudanganywa. Si tuliwahi soma haya? Wala Adamu hakudanganywa. So kama Adamu hakudanganywa, ask yourself, kweli alifanya nini kama hakudanganywa na shetani? Kama hakudanganywa, what was it? Kama hakudanganywa. Kama Adamu hakudanganywa, sababu mtu ambaye anadanganywa ni yule asiyejua, sio? Kama hujui utadanganywa, lakini kama unajua na ujipate kwa ile mtego, sio kudanganywa, umedanganywa, maana ulikuwa unajua. Kwa hawa wawili, kwa mwanamke na mwanamume, makosa ya Adamu ilikuwa kubwa zaidi. Heri mwanamke, maana mwanamke aliingia kwa box ya kudanganywa. Maana mwanadamu, Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na alijua haya mausia ya Mungu. Kwa hivyo makosa hawa wawili, japo wote walikosa, mzee alikosea zaidi, maana yeye hakudanganywa. Mtu anayedanganywa anaweza sema haidhuru, huyu hakujua lolote, haki amejipata kwa hii shida ya kukoniwa tu. Mama amefuliza kila kitu. Alijua, hakujua. Ameenda kwa bank, akaingia kwa ATM, akatoa yote akawapatia. Pole. Oh, pole. Yeah. Utapata pole, pole. Ni kwa sababu haukujua. Sasa kama ushawaikoniwa hivyo, ukatoa vitu kwa ATM ukapeana, alafu mtu mwingine akwambia ingia hapo nitolee, ukitoa itakuwa kudanganywa tena. Hiyo inaitangwa uasi. Sema uasi. Sema uasi. Uasi ni rebellion. Rebellion ni ninajua lakini utadu. Hiyo jana nasema Ninajua pastor lakini utadu. Ninajua yale ninafanya si mazuri, si ati sijui. Hii ninafanya ninajua, lakini what will you do? Do you know that is a very dangerous line? Do you know that? Afadhali yule anadanganywa maana hakuwa anajua. Lakini what we are planning to do, we know is not good. But tuendelee, kwani iko nini? So our brother Adam actually hakudanganywa, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke, endelea kusoma,
ila mwanamke alidanganywa kabisa,
alidanganywa kabisa. Unasikia kuna kusisitiza, alidanganywa kabisa, akaingia.
akaingia katika hali ya kukosa.
Sema akaingia Katika hali ya kukosa. Sema tena, akaingia katika hali ya kukosa.
Akaingia katika hali ya kukosa.
Haya, hebu niwarudishe nyuma kidogo. So lengo la shetani kutoingiza Adamu kwanza kwa box ni mwanamke aingie kwa box ya kudanganywa, ni kwa sababu Adam alijua zaidi, kwa sababu yeye aliumbwa kwanza. Lakini shetani alijua nikidanganya mwanamke, yeye ndiye anabeba mbegu ya uzazi, chochote atakachozaa kitaingia kwa hiyo shida. Wacha nidili na mwenye mbegu, mwenye anazaanga, mwenye kubeba mtoto. Watu wote watakaotoka katika huyu mwanamke watabeba kile ambacho kimeingia ndani yake. Tunashika hayo. Chochote ambacho kitazaliwa na huyu mwanamke akiwa mzaliwa wa kwanza Kaini, kitakuwa kina uasi. So ili ni spread kama virus ya COVID-19, nitaanza na huyu mwanamke kuliko mwanaume. Nakumbuka COVID-19 ilianza na watu wawili. Ilianza na mmoja. Yes, napeana kama mfano. Akijua huyo mmoja akishikwa, ataanza na familia yake, alafu dunia nzima. Uliona vile watu walikuwa wanazikwa juu ya mmoja tu. So huyu adui wetu ni mjanja, anajua sitadili na mzee, wacha mzee yake itakuwa mbaya, ni rebellion, maana anajua ila hatafanya. Lakini mwanamke yeye hana habari sana, nitamdanganya. So ndio Biblia inasema mwanamke Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Sema hali ya kukosa.
Hali ya kukosa.
Tena now hiyo hali ya kukosa, underline it from your Bible.
Hali ya kukosa.
If you have a Bible, underline hali ya kukosa. Underline hali ya kukosa. Now the reason as to why ninaambia underline hali ya kukosa ni ukiingia katika hali ya kukosa, shetani alijua hakuna haja ya kuambukiza watu wote makosa, bali mmoja akiingia katika hali ya kuwa mkosaji, transgressor, akiingia katika hali ya kuwa mtu wa kukosa, watakosea wote. So shetani does not waste time akiwakosesha wote, anakosesha mmoja, anakosesha mmoja ili watu wengi wote waingie katika hali ya kukosa kwa sababu ya ile kosa moja. Are you getting the picture?
Yes.
Kitu kilichofanya mwanamke aingizwe kwa box ni aingie katika hali, akiingia hii atakuwa kwa hiyo hali. The thing is hali ya kukosa, hali ya akuwe mtu wa kukosa, whether she likes it or not, hawezi epuka kuwa mkosaji. She became a transgressor. Na shetani alijua by becoming a transgressor the whole world will transgress. Itafanya dhambi ya makusudi ama ya kutokuwa na makusudi mbele ya Mungu. Mnaelewa kwa nini tumetumia hiyo hali ya kukosa? Yaani ile hali ambayo huwezi taka utakatifu, wewe unakuwa katika hali ya kukosa. Kumbukeni Genesis chapter 2 verse 6, 5, 6, sitaki tuende pale kwa sababu ya masaa. 6:5 iliyosema, naye Mungu akaangalia chini akaona wanadamu wote wanakosa na kila nia na mawazo walio nayo ni makosa kila wakati. Genesis 2, Genesis 6:5. Kila alichowaza mwanadamu wakati wote, kila wakati ni makosa. Hakuna jambo lolote zuri analowaza, kwa sababu already mwanadamu ameingia katika ile hali ya kuwa mkosaji kwa lile kosa moja. So shetani is a real strategist. It's not what you think. It's not what you think. Wewe ukipanga hivi, alipanga chini ya maji, hautajua. Makosa mengi watu hufanya, they do not know what they are doing, kwa sababu iliambukizwa ndani yao. Niliwapa mfano na msumaa, sio? Nikiwa kila mtu ako na msumaa hapa, Kila mtu ako na mishumaa. Mshumaa, tuseme tuwashe mishumaa yetu, eh? Tuna haja kila mtu awe na kibiriti yake. Tunahitaji mshumaa mmoja iwake, wengine watu watachukua. Kwa hiyo hivyo ndio mbinu shetani hutumia. You just need one transgressor and the whole world will transgress. In the same way, you need one savior and the whole world will be saved by faith in Jesus. Unahitaji mwokozi mmoja, na kila mmoja atakayewasha moto wa imani katika huyo mwokozi mmoja, dhambi zao wote watakaoweka imani yao ndani ya huyo mwokozi mmoja watasamehewa. Unahitaji vile vile dhambi moja kuingia mmoja, ili wote waingie kwa hiyo mtego, waingie katika ile hali ya mfuko. Sasa sikia, enda katika Genesis, enda Acts chapter 1, chapter 5:1, 5:1, Acts 5:1. Somo letu la leo tumelipa kichwa kwamba he elevates the things of men not of God. Anainua mambo ya mwanadamu, sio mambo ya Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Hadi mstari wa 9, tuende haraka tu.
Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
Sasa hapa ni wakati wa kanisa la kwanza. Sema kanisa la kwanza. Lilikuwa linaitwa kanisa la mitume, mahali hakuna makosa yoyote by that time ilikuwa imefanyika. Kanisa ilikuwa pure, watu wako na nia moja, wako na mawazo moja, wako na hofu ya Mungu wote, na watu walitoa mali yao kwa sababu ya Mungu kwa roho inayojitolea. Kama ukisoma pale juu utaona kuna mmoja amenukuliwa, aliuza mali yake yote akaleta mbele ya mitume na likapendeza Mungu sana. Lakini sasa ukiingia chapter 5 verse 1, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Notice hawa pia ni wawili kama vile Adam na Hawa walivyo wawili. Ehe, endelea namba 2.
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Akazuia kwa siri. Naona kwa siri. Underline kwa siri, siri. Siri. Chochote ambacho, my people, chochote ambacho hufanywa kwa siri huleta shida baadaye. Maana Mungu ni nuru. Yesu anasema mimi ni nuru, anifuataye mimi hatajikwaa kamwe, ila nuru ya uzima itakuwa juu yake. Yohana 12 mstari Yohana 8:12. Chochote ambacho hufanyiwa gizani hakina nuru ndani yake. So verse 2, akazuia kwa siri. Kwa siri, hapo ndipo shida iko. Kwa siri sehemu ya thamani yake akazuia kwa siri. Endelea kusoma.
Mkewe naye akijua haya,
Mkewe naye akijua haya
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa. Kwa hivyo bwana na bibi si wanajua vile wamecheza. Wameuza shamba, lakini wakaweka kwa siri sehemu kando, sehemu ya hiyo pesa wakaweka kando, wakaambiana wapeleke sehemu kidogo tu mbele ya mitume, kama wamjaribu Mungu, kama wataonekana. Watoto wa Mungu waulize, Bwana hujaribiwa? Yakobo asema Bwana hajaribiwi. Yakobo 1 na mstari wa 14 15 pale. Bwana hajaribiwi kwa maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Wewe fanya jambo baya useme wacha niende kanisani nione kama nitajulikana. You cannot try God in that way. Maana siku moja tu your sins shall find you out. Maana Mungu hajaribiwi wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Tuliwahi soma haya, tusiende huko. So walificha sehemu yao, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja wakaliweka miguuni pa mitume.
Petro akasema, aha, Anania, kwa nini? Ehe, soma mstari wa 3. Petro.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Ehe.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
So swali, Petro alipoona ameletewa, Roho wa Mungu akafunua hii si ukweli. Akapewa neno la hekima kujua hapa si ukweli. Roho wa Mungu hufunua roho za watu zilivyo na kuwasoma jinsi walivyo. Roho wa Mungu ndani ya Petro akajua hapa hakuna ukweli. Swali ni hili, verse 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Hajasema kwa nini shetani amekutembelea, kwa sababu shetani amepewa ruhusa kuwatembelea watu wa Mungu. Sio tatizo hilo. Si tulisema hayo? Shetani kututembelea hapa kuna tatizo? Anaweza kuja hapa akae kwenye kiti, tukiinua mikono na anainua tu, kwa sababu kwa akili yake anajua mimi nilikuwa mmoja wa wana wa Mungu kitambo na niko na right kama hawa wana wengine. Anasimama. Ayubu anasema alisimama mbele ya Mungu na wale wana wa Mungu. So anaweza kaa, anaweza kuja kwenye ibada. Tatizo ni aje katika ibada na uwepo wa Mungu ndani yetu ushindwe kumshinda yule mwovu. Hiyo ndio tatizo. Ama tupate kukosa kupambanua kwamba mwovu yuko katikati yetu. Kwa hivyo Petro hajasema kwa nini umetembelewa. Anauliza Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Kuna siku niliwafundisha, I think Mercy if you can remember, nikasema wakati shetani amekutembelea ni kama kujaza betri ya saa. Vile unaonanga iko 10% inajaa, sio? 15 unasema wacha ijae ijae, eh? 50 unasema hakuna haja niende nayo nusu, wacha ijae. Ikifika 90, hata 90 unataka ijae kamili. Si unaweza tumia bado ikiwa 90, but una prefer ijae tu, sio? Sasa hivyo ndivyo shetani anavyofanya. Akiingia tu amepewa ruhusa, kabla hajaanza kunakili 1%, unafaa umkemee mara moja kwa udhabiti wa imani. 1 Peter 5:9, mpingeni haraka kwa udhabiti wa imani, usigojee aingie 2%. Maana at the time anafika 2%, hiyo 100% itajaa. Bwana asifiwe. Shetani akifikisha 100% kwenye mawazo yako, kile alisema utatenda, utatenda. Whether umeokoka jana ama leo, utatenda. I tell you the truth. Shetani akikutembelea na ukatai kujua amekutembelea, ukemee kwa udhabiti mara moja kwa imani. 1 Peter 5:9, mpingeni huyo kwa udhabiti wa imani iliyomo ndani haraka. Ukigojea na kuambia kile ambacho amenong'oneza ndani ya moyo wako, whether umeokoka jana, whether ulibatizwa leo, utakitenda tu. Mnakumbuka kuhusu the best mind? The best mind, eh? Akili ambazo zimepotoka. Atapotosha akili zako utende kile ambacho hutaki kutenda, whether you like it or not. So swali hapa Petro anauliza, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? That is to say, the man had an ability to say, katika jina la Yesu, mawazo mabaya nimekuondoa, akakubali hiyo ijazwe. Na bibi akakubali ijazwe. Wanakunywa chai tu na thermos, wanakula mikate, lakini shetani anawajaza, anawajaza, wanashirikiana wote, wanasema wewe bibi enda, wewe mzee enda kwanza, alafu mimi nitapanga, nitakuja baadaye. Hawatajua, Pastor Peter hatajua, wewe enda kwanza, tucheze chini ya maji. Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Sikia maneno ya kumwambia uongo. Can you imagine ukidanganya Mungu? Kuna mtu anadanganya, kimsingi unaweza fikiri unadanganya Mungu. Si Mungu anajua mambo yote. Lakini Petro anasema hili ulilotenda ni sawasawa na kumdanganya nani? Mungu. Umemfanya Mungu kiwango moja na yule mwovu.
Kama shetani. Endelea kusoma.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako,
Kilipokuwa kwako hicho kiwanja hakikuwa mali yako. Endelea kusoma.
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uweza wako.
Thamani yake baada ya kuuza haikuwa katika uweza wako. Endelea.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Rudia tena hapo.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hiyo ndiyo swali kubwa Petro anauliza kwa Roho wa Mungu. Sasa kutembelewa sio shida. Shetani amekutembelea kuambia unapanga na mke wako tufiche, hiyo sio shida kubwa, na hapo hakuna dhambi iko. Lakini tatizo ni hii, kwa nini? Kwa nini? Swali la kwanza ilikuwa, tumesoma hiyo mstari wa 3, kwa nini shetani amekujaza? Umekubali ujae udanganyifu. Swali la pili, hata baada ya kujaza udanganyifu, ilikuwaje hata ukaweka hilo neno moyoni mwako? Kama believer, kama muamini, imekuwaje ili kitu, hii kitu imechukua time, si kitu ya sekundi mbili. Bwana asifiwe. Kuuza shamba ni kama kuuza ndizi. Wapendwa, unaweza itiwa shamba hapa kuja ununue kama vile watu hununua ndizi. Hata simu ukinunua, unaenda mahali kuna utulivu. Mimi kwanza nikiona mtu ananiitia simu ni kama ananiitia ndizi, huwa ninapita mbio sana. Maana simu sio ndizi. Lakini ndizi utaniitia nitasimama, maana ni ndizi ama mananasi ama papai. Lakini simu kitu zaidi ya 10,000 inaniitia kama ni ndizi. Ninajua kuna ujanja iko hapo. Okay? So tatizo sio kutembelewa. Tatizo ni ilikuwaje ukaliweka hili neno? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? What kind of a believer are you? In other words, yani Roho wa Mungu anashindwa. Kwani huyu mtu how debased is his mind? Maana shamba sio ndizi. Liko na mpango wa kubadilisha hata ma certificate. Liko na mpango mpaka wakati mahali pesa zitapeanwa. Liko na mashahidi wa kusign document, tumeuza hili shamba. Wakati huo wote shetani aliingia wakati huo ulipopata zile pesa, ama kabla alitembea. Kabla hiyo muda yote na kubadilishana pesa, si hiyo time yote ungekuwa unajua nini inaendelea kwa kichwa chako ukatae. What kind of a believer are you? Roho wa Mungu anatuzungumzia kitu. Anakuzungumzia kitu. What kind of a believer are you? It is not as if shetani kukutembelea ni tatizo. But what kind of a believer are you? In the first place, ukitembelewa hujui umetembelewa. In the second place, hiyo kitu kikisha kuingia umeilea, inakomaa. Si, wakati itajaa 100% whether you like it or not. By the time nafika 70 ilikuwa na feel sasa niko karibu kutenda ile kitu. You have an opportunity kusema ninakukemea. Sasa Petro anauliza imekuwa hata, I mean verse 4. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? It is too much. Malizia pale ndugu Kevin. Hukumwambia uongo mwanadamu
Bali Mungu.
bali Mungu. Bwana asifiwe. Mnakumbuka ile mambo tumesema kuingia katika hali ya uasi ama hali ya dhambi, eh? Hiyo hali alijua huyu jamaa akiingia hiyo na hajui. So tatizo la Mkristo kinyume cha mwovu shetani na hili jaribu la kumuinua mwanadamu kuliko Mungu ni number 1, ukose kujua umetembelewa. Unakosa kujua umetembelewa, na hata ukijua umetembelewa, you do nothing about hiyo kutembelewa.
You do nothing about hiyo kutembelewa. Hakuna Mkristo ambaye hajui wakati shetani ametembea. Hakuna. Utajua mimi siko vile mimi huwa. Utajua tu mimi siko vile huwa niko ndani ya Bwana. Mtoto wa Mungu, wakati shetani atakapokuja, kama vile alivyokuja kwa Yesu pale nyikani, Yesu akajua jamaa ako hapa tu, lakini wacha aendelee. Wakati shetani alirusha neno la kwanza, Yesu akamjibu na hilo neno imeandikwa. So tatizo siyo shetani kutembea, tatizo ni anapotembea na wewe hujui ametembea na hupingi yale maneno, unajiweka katika hii hali na kuasi, utaasi tu, whether you like it or not. Na utakuwa mtu wa kushuhudia, mimi najaribu kufuata Mungu nashindwa. Oh, wokovu ni ngumu, sio vile nilikuwa nafikiria. It is not about wokovu ni ngumu. Umejipeana, hauna kinga yoyote ya neno la Mungu ndani yako. Anapotembea mwovu hata hujui, unatunza maneno yake, inajaa kama ile betri, ikishajaa italipuka. Unasema sikuwa najua, mara sikuwa najua, ni bahati mbaya. There's nothing like bahati mbaya. You knew it. Kwa sababu that's a sin that has progression, imechukua hatua. Mstari wa 5, our brother
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka. Leo kuna mtu akiambiwa maneno kama haya ataanguka na afe. Eh? Kuna mtu atauza shamba lake na alikuwa amesema hii kanisa ya Gosheni nataka kujenga ghorofa. Hii nikiuza shamba langu pesa hii sitaguza, nitajenga la mawe na mpandishe juu. Alafu aseme alete nusu. Alafu aseme pastor, unaelewa vile kuna kaa uchumi ya unaelewa, unasema unaona vile kuko. Ataanguka na afe leo. Kwa nini? Why do you think ataanguka afe? Neema ni nyingi. Lakini katika roho yake ujue si kwamba hajaanguka akafa, hajapotembea. Hiki kitendo kilifanyika kanisa la kwanza, maana kabla hiki kitendo, kabla ya hapa hakukuwa na jambo lolote la kumruhusu shetani katika nyumba ya Bwana. So this was like a warning sign. The Lord is holy and righteous, na asingelitaka jambo hili litendeke sana, litendeke tena. Yale mambo sisi hufanya, kusema kweli, kama ingekuwa inachukua hii mkondo, nani angelisimama? Hakuna. Kuna mtu angesimama mbele ya Mungu? But this happened. Ifundishe watu kwamba yielding, the word is yielding, yielding. Kuelekea roho yako kwa mazungumzo ya shetani bila kuyatubia yatakuletea maafa, hata maafa ya mauti katika hata mwili wa Kristo. Na kwa nini alikufa? Kwa sababu kama singelikufa, wale washirika wengine, kama hakuna kitu ingelifanyika, hiyo hali ya uasi ingeingia wale wengine walikuwa tayari kusimama na nyumba ya Mungu. Hii hali ya Anania ingeingia, ile hali ya uasi wa dhambi ya Anania ingeingia wale wengine. So ilibidi afe ili hofu ya Mungu iwaingie wengine wasijaribu kufanya jambo kama hili. Maana kama Roho wa Mungu angemsitiri, roho yule wa udanganyifu uliokuwa ndani ya Anania na Safira ungeliingia wazee wa kanisa na washirika wa kanisa la siku hizo, na watu wote wangefanya vile wanavyotaka na injili inaendelea tu. Compromise ingelikuwepo. Mstari wa 6. So mstari wa 5, soma tena mstari wa 5. Anania.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Aha.
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Mnasikia hofu nyingi kawapata watu. Kwa nini hofu inawapata watu? Wasije kuchukua kuingia katika hiyo hali ya uasi, hiyo hali iliyoingia ndani ya Anania isiwaingie hawa watu wengine. Mstari wa 6.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, Wakamchukua nje wakamzika.
Siku hizo hakuna mambo ya kufanya matanga, sijui kuandika kwa kitabu. Saa hiyo hiyo amefungwa sanda aina ya kitambaa ya mtu aliyekufa, wakamzika. Lakini bibi hana habari. Verse 7. Hata muda,
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
unaona hiyo mchoro, wewe enda saa hii na mimi nitakuja baada ya saa 3. Shetani si vile unafikiriaga, hakuna mtu atamezea vile kunaendelea. Wewe endelea baada ya saa 3. Kama umekuja saa 1, mimi nitaingia saa 4. Na ibada inaendelea. So what happened? Hata baada ya saa 3 baadaye mkewe akaingia, aha,
naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
hayuko rohoni. Unajua sasa, kwa sababu hayuko rohoni na shetani pia amemjaa kama mzee, hawezi sense kuna kitu ambayo si nzuri, hayuko rohoni. Watu wa Mungu, unajua ni vizuri kuwa rohoni. Amen. Ni vizuri kuwa rohoni, utasense mambo rohoni. Kuwa rohoni. Unapoimba kuwa rohoni, usiimbe tu kwa sababu tunaimba chorus, kuwa rohoni. Usikuwe unaimba lakini roho yako iko mbali, au uko hapa lakini unacheza na kuruka, lakini roho, kuwa rohoni. Be tuned to the spirit. And kwa sababu huyu alikuwa amejipeana kwa mwovu, hayuko tuned to the spirit, hakujua whatever had happened. So what happened, verse 8?
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Hata vile anaulizwa swali hashikanishi kwa nini anaulizwa hiyo swali. Si unaona sasa akili zake zimekufa ganzi kutofahamu. Unajua angejijazia kwa nini ameniambia hivyo, hapo ndio angejinusuru aseme lakini kuna vile tulipanga, na angeokoa maisha yake. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasemaje?
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Akasema ndiyo. Kumbukeni Mungu anaposema ndiyo, shetani husema la. Amen. Anapinga moja kwa moja, shetani hupinga. Sasa hapa anakanusha, anasema akasema ndiyo kwa thamani hiyo. Yaani kumfanya Mungu kuwa muongo. Ni kama Mungu hana kuona kila mahali. Mstari wa 9, Petro,
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana?
imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa hii yenu? Hiyo si dhambi ya kutojua, mlijua nini inaendelea. Hii ni kujaribu kuona tukiingia na tumefanya hivi nini itafanyika. Nikiingia hapo pastor atajua mimi naenda kwa mganga, hebu nione kama atajua kama naenda kwa mganga. Ushasikia mtu akisema hivyo? Nilikuwa kwa hiyo church na hata ajui kama nilitoa, hata niko na hirizi na hawaoni. Niko na hirizi ninainua mikono lakini pastor haoni. Mungu hajaribiwi kwa uovu wala yeye mwenyewe hamjaribu Mungu. So mkidhani mnamjaribu Mungu kwa uovu wenu, walipatana na mauti, walikufa kifo chenyewe. Malizia pale.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nao.
Hapo ndipo amejua mambo ilikuwa imeharibika 3 hours ago. Verse 10, mara
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Yaani wale vijana hata hawakuwa wamepumzika. Najua kazi yao ilikuwa hiyo tu ama namna gani. Hawakuwa wamepumzika. Somo la mwisho 11.
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu walioyasikia hayo.
Watu wakawa na hofu ya Mungu ndani ya maisha yao. Bwana apewe sifa. Somo la leo ilikuwa the devil elevates the things of men, not of God. Kitu ambacho kitanifaisha mimi kama vile Anania na Safira waliona, kitatunufaisha sisi kwanza, Is about me, myself and I, pamoja na mke wangu kwanza. Kinainua mambo ya ubinafsi kuliko mambo ya Mungu. Na ndio maana Petro anawauliza, si mlipokuwa na hili shamba mjauza lilikuwa lenu, na baada ya kuuza hili shamba si lilikuwa lenu? Mbona mmekubali shetani ajaze roho yenu? Kwa nini mmekubali roho zenu zijazwe na yule mwovu? Na kwa nini mmetunza hili jambo ndani ya roho zenu? The things of man versus the things of God. If you want to know there is a visitation against your faith, ama umetembelewa kinyume cha imani yako, utainua hali yako kuliko hali ya uchamungu. Utainua shida yako kuliko hali ya haki ya ufalme wa Mungu. Na ni mtego ambao unaonekana si kitu, ni mtego uliojificha sana kugundua, kwa sababu kuuza shamba, niwaulize tu, tufikirie kama watu, labda Anania na Safira walikuwa na hitaji, si ni kweli? Na walihitaji kutumia hizo pesa wajinufaishe, na hiyo sio tatizo walikuwa nalo. Tatizo ilikuwa kwamba vile walivyosema na vile walikuwa wamekubaliana pale kanisani na wengine wote, sio hivyo walivyofanya, kwa sababu wangelikuwa wamepatana na wazee waseme, Petro, tumeuza hii lakini tungelitamani tuwe na hii kwa sababu ya matatizo tuliyo nayo. Wawe wawazi tu, wawe wawazi tu, maisha yao yangesitirika, wasingelikufa. Lakini vile walivyowapa, kanisa lilikuwa limekubaliana na watu kama wakaapa kwamba watauza walipo nazo kwa sababu ya huduma na ufalme wa Mungu, na hawa wakawa waasi wa kwanza katika hekalu la Bwana, kanisa la Bwana likawa limetia Mungu. Roho wa Mungu akahuzunika kwa sababu ya udanganyifu huo. So yale tunayojifundisha yanatufundisha nini, mhubiri, mwalimu? Kwamba shetani huinua mambo ya mwanadamu, kufanya tuinue mambo ya mwanadamu kuliko mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Tusome andiko moja alafu tutamaliza kwa sababu ya muda. Moja tu alafu tutaeleza zaidi next week kwa sababu ya muda. Soma Mathayo 16, tumalizie na hapa. Mathayo 16:21 hadi 23. Upate kuelewa yale tunayosema na tumalizie hapo please, kwa sababu ya muda wetu. Mathayo sura ya 16. Usikie yale maneno Petro anaongea, unaona ni kama maneno ya mazuri sana, na ametembelewa na muovu na hajui ametembelewa, kama vile hawa walivyotembelewa na hawajui. Mathayo 16, nimesema 16, 21 hadi 23. Tuko mahali pale, tuseme amen. Haya, tusomewe polepole.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Yesu anawatayarisha wale wanafunzi yale yanayokuja mbele hapo yatakayompasa kuyapitia kwa sababu ya commission yake kuja duniani. Anawatayarisha wapate kujua kuna mambo yanakuja ambayo sio mazuri ya mateso yake. Alianza kuwaonya, nasikia anaanza kuwaonya wasishtuke wakati mambo haya yatakapotokea. Anawaambia kuhusu atapata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, lakini siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Anawaambia mbeleni. Sikia vile Petro anajibu, nafikiri ni Roho wa Mungu anaongea ndani yake. Sikia jibu la Petro. 22.
Petro akamchukua akaanza kumkemea.
Soma tena na weke nguvu.
Petro akamchukua
Hebu simama hapo. Ushawahi imagine mwanafunzi anachukua Yesu anakemea Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu si ndio ukemea mapepo ndani ya mtu? Sasa Petro ndio stari wa hiyo timu yote, anachukua Yesu anaanza kumkemea.
Kemea.
Hata kama hujasoma sana na hata kama hujazama sana mambo ya kiroho, hapo kuna kombo ama hakuna kombo? Si kuna kombo? Si amevaa viatu kombo? Yeah. Sababu nani anafaa kukemea mwingine? Yeah. Lakini Petro anamchukua anamkemea, anamwambia nini? Endelea kusoma.
Akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Akisema hasha Bwana, yaani hapana Bwana, hayo hayata.
Kupata.
Mnakumbuka Genesis 3 verse 4. Hakika hamta, nijazieni tu hapo.
Hamtakufa.
Shetani anasema hakika hamta, anakanusha moja kwa moja na anapeana verse 5, anapeana vijisababu.
Kufa. Moja.
Kwa sababu Mungu anajua siku utakayokula katika mti huu utajua mema na mabaya na uwe kama Mungu. So hiyo reason inasema ina justify. Sasa hapa nani yuko ndani ya Petro? Kwa sababu anasema hasha Bwana, haya mambo hayatakupa.
Hayatakupata.
Mungu anasema ninaenda kufa msalabani. Petro anafikiri ameokoka kuliko Yesu, anasema hautaenda msalabani. Ndugu yetu ametembelewa, hajatembelewa? Ila hajui ametembelewa. Utajuaje umetembelewa? Kwa kukana yale Mungu amesema atafanya, unasema haitafanyika. Umetembelewa. Kuna njaa iliyokuwa Samaria, nabii wa Mungu aitwaye Elisha akasema kesho muda kama huu kutakuwa na lishe na utele. Mlinzi wa mlangoni akasema haitawezekana, hata ishuke nini haitawezekana. Akakana moja kwa moja, akawa ametembelewa ila hajui. Watu walipopata chakula alikanyagwa na watu wakafa siku hiyo hiyo. Ukitaka kujua umetembelewa, wakati Mungu anasema yes, roho yako unasemaga ai, how, ai, ai, how. Umetembelewa. Na saa nyingine unasema no, hiyo haiwezekani, no, umetembelewa. Na lakini uko na Bible, umeokoka, unaenda kanisani, nitakutendea. Januari sikupata, Februari sikupata, sasa ndio nitatembelewa. Hautasema waziwazi no, lakini roho yako inasema no. Umefanya nini? Umefanya nini mpendwa? So our brother kwanza anaongea, yeye asemi kwa roho, anaongea wazi. Akakemea Yesu asema, wewe Bwana, hakuna mahali utaenda. Hiyo mambo unasema itakupata, kwa sababu anataka kuoneshana anapenda Yesu kuliko hawa wengi. Yes. Sikia vile anaendelea kusoma, kusema 23.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Ehe, soma hapo tena niweke nguvu. Akageuka
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Shetani. Akageuka akajua huyu si Petro anaongea. Kijamaa kimeingia ndani ya huyu Petro. Akageuka akamwambia Petro, akamwambia nani?
Petro.
Nenda nyuma yangu shetani.
Shetani.
Kama Petro si mwanafunzi kweli kweli, sio huduma na wacha, sio kanisa na hama the same day. Tuongee ukweli tu. Dada Masi, kila kiko ndani yako kikutoke. Shetani yuko ndani yako. Kama hujaokoka vizuri, si unasema nimeitwa nani?
Shetani.
Na ndio nimesimama na hiyo kanisa. Yeah. Siku zinaanza kutafuta uliendanga wapi? Ati sitaki, si kwa ubaya, nilipotea kidogo tu. Inaanzanga hivyo. Kupotea kidogo ni kutembelewa watoto wa Mungu. So Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Endelea kusoma my brother.
u kikwazo kwangu,
Ukikwazo wewe shetani, Haongei na anaongelesha Petro ila anamnenea shetani. Ananenea shetani moja kwa moja. Ukikwazo kwangu. Wewe ni kikwazo kwangu. Sio Petro, wewe ni kikwazo kwangu. Kile kilichoko ndani yako saa hii, shetani ukikwazo kwangu. Bwana asifiwe. Wakristo huwa tunapingana na nani na nani? Ephesians 6 verse 10, 11. Tunapigananga na nguvu mara nne. Principalities, powers, rulers, spiritual hosts of wickedness in the high places. Hizo ndizo tunapingana nazo, sio watu. Please. Bwana asifiwe. Usione mtu ambaye hayuko kwa ushirika huu useme na hiki kitu kinakuanga aje kilitutoroka. Please, sio mtu na deal naye, ni kile kiko ndani ya huyo. Na huyu mtu amenikwaza aje? No, sio jirani yako mbaya, ni kile kiko ndani yake. Pepo toka. Haumwambii mtu toka, kile kilichomo ndani. So akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Malizia,
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
maana wewe shetani huya, hapo ndilikuwa tagline ya somo letu la leo. Huyawazi yaliyo ya, sema huyawazi yaliyo ya Mungu. Shetani huyawazi yaliyo ya Mungu. Usiwahi fikiria kuna siku shetani atawaza mambo ya Mungu. Akiasimame hapa aanze kuambia ukweli. Mimi hata mkiniona hivi nafanyanga hivi na hivi, mfikiri hawa anasema ni kweli. Pepo toka, wewe ni nani? Akasema mambo kweli, lakini kwa hiyo kweli kuna mengine nusu ataongea uongo. Na nyinyi mnapiga makofi. Yee, ametoboa yote, ametoboa yote. Angalia vile shetani anatoboa yote, ametoboa yote. Bwana asifiwe. Kuna siku tulienda kuombea mtu kule Motalia, sitasahau hiyo kesha. Msichana mmoja nilipomsalimia hivi, baada ya kuhubiri hivi, pepo mchafu akampagaza, akaanza kubingirika. Sema, nimekuja hapa kufanya nini? Hey, hey, naona moto. Watu wasema, hey, anaona moto, anaona moto, anaona moto. Haya. Haya, wewe ni nani? Hey, nimejificha kwa namulikwa na kioo, namulikwa na kioo. Tukaanza kuona, oh, ni kioo, anamulikwa na kioo, anamulikwa na kioo. Vunja hiyo kioo, vunja hiyo kioo, vunja hiyo kioo. Tukaona sasa ati amekuwa sawa. Ati tunakuja nini? Kuna siku shetani atanena ukweli. Baada ya kusema tunavunja hiyo kioo, tukiendelea na maombi hiyo tunaamini ati amekuwa sawa, ndiye akaruka juu zaidi. By saa 11 kama kesha inaisha, kulikuwa kumejaa watu wa bodaboda wanashindwa nini inaendelea kwa hii kanisa tangu jana saa 10. Tangu jana saa 10 tumepambana na roho mchafu, kasichana kadogo hivi kamepagawa na maroho chafu, na kila kitu tunakaambia, kanatuambia imetoka, hakuna kitu imetoka. Mungu alituhurumia akaondoa hiyo kitu na kakiri Yesu ni Bwana na kajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini point iko hapa. Hiyo ndugu yetu anasoma. Please rudia hiyo verse 23. Akageuka
Akageuka akamwambia Petro,
akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani,
nenda nyuma yangu nani? Sio nenda nyuma yangu Petro. Endelea kusoma. Shetani
huu kikwazo kwangu,
ukikwazo kwangu. Kwa nini wewe ni kikwazo kwangu? Maana
maana huyawazi yaliyo ya Mungu,
huyawazi. Please take point ya hiyo. Underline ya Bible. Shetani hayawazi yaliyo ya Mungu hata nukta moja. Hayawazi. Hayawazi yaliyo ya Mungu, bali
bali ya wanadamu.
shetani huwaza yaliyo ya. Ndio maana somo letu tukasema pointi ya 4 ama ya 5 ni shetani huinua mambo ya mwanadamu kuliko ya nani? Tumalizia tu hapo kwa nao. Umeshika mada yetu ya leo vile imeingia.
So akisimama mtu aseme mimi hata hizo story mimi huwa very careful. Akisimama mtu aseme wacheni niwaambie story za shetani vile hufanya kazi na nilikuwa hivi zamani. Kama yule anayesema hivyo hajakombolewa kabisa. Mjua hayo mambo yote anasema three quarter inaweza kuwa kweli, lakini kuna ile atabakisha, hatasema yote. Mkuwe mnajua hivyo. Maana hakuna siku shetani atanena mambo ya Mungu, hakuna. Hayawazi yaliyo ya Mungu ila ya mwanadamu. Ati Mungu ninakuinua, shetani will never say that. Wewe Mungu, wewe ni Bwana, he'll never say that. Na ndio maana ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, Warumi 10 mstari wa 9, na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu Baba alimfufua kutoka kwa wafu,
Okoka.
si unijazia hapo, utafanya nini?
Okoka.
Kwa sababu shetani hatawahi kusema Yesu ni. Kuna kitu umejifundisha kimoja. Amen. Yeah, uinua mambo ya. So inakuanga hivi watoto wa Mungu, as we apply that word and as we finish hii session, tumeenda kidogo ili tupate kuelewa. Kama ni huduma kama hii Mungu ametuleta hapa Githurai, tunajiita Wanagosheni. Tuanze kufanya mambo kama nilivyosema, tufanye mambo ili tujipe sifa na jina. Na kwa mawazo yetu tuseme watatutambua sisi ndilo kanisa la Roho hapa Githurai. Na tuseme hivyo, haya yote makanisa watatambua hapa Mungu yupo. Inaonekana vizuri tukisema haya hivyo, lakini hapo ndipo Mungu hayupo mahali kama hapo. Maana tumejiinua jina letu, tumejiinua nafsi zetu, tukamweka Mungu wetu kuwa duni kuliko mawazo na nia tuliyo nayo. Amen. Hey, Pastor Maina, fanya kitu kwa hiyo mtaa watu wakutambue, fanya kitu. Hata mmoja aliniambia hivyo, mhubiri mwenzangu, nikanyamaza. Si umeanza kanisa, fanya kitu mpaka barabara zifungwe huko juu, magari yote iteremke, wapate kujua wewe ni mtu wa Mungu. Nikajua hausemi mambo haya kwa niaba yako mwenyewe, maana Mungu haongeangi hivyo. Mnakumbuka ile somo tulisoma asubuhi kwamba tumepewa kuwa wahuduma wa wengi. Sisi ni watu wa kuoshana miguu, sio kuoshwa miguu. Watu wa kuhudumiana, sio kuhudumiwa. Si watu wa kupiga kifua sema angalieni tulivyojaza magari hapa, hata hakuna mahali pa kukaa. Itakapoanza hivyo, kuna mwanguko mkubwa, ila umejificha kwa jina la huduma, kwa sababu shetani huyainua mambo ya mwanadamu. Yeah. When it becomes to be very careful when you speak about the man of God, man of God than Jesus. Watoto wa Mungu sikieni. It may seem to be very humble, respectful, man of God. Inakaa vizuri sana na ni adabu na heshima na taadhima kubwa, lakini ikiwa hiyo itakithiri kuliko jina la Mwokozi wako Yesu Kristo, in as much as ni vizuri kuheshimu wateule wa Mungu mahali heshima inastahili, lakini ikipita kuliko yule tunayemwabudu, tumeinua mambo ya mwanadamu kuliko mambo ya Mungu, na tumedanganywa ila tujui. Hata wewe sikia mhubiri mwingine, maana kuna man of God wetu ndio huwa mnasikia tukihubiri pale Injili, huwezi simama usikie mhubiri huyu anasema nini, unapita kando, maana huyu sio wa kwenu. Tumedanganyika hapo. Huyu si wa kanisa letu, huyu si wa sampuli yetu. So may the Lord bless his word. Amen.